بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي خلق فسوى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة ندخرها ليوم يقوم الناس لرب العالمين. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، أرسله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم، كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tukiongozwa na taufiki ya Allah mtukufu, tumejumuika tena katika moja ya nyumba zake kwa ajili ya kudarasishana kitabu chake kitukufu. Bado darsa letu linaendelea katika Suratul An'am, na leo kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala tutaondokea katika aya ya 108. Kauli ya Mwenyezi Mungu, wala tasubbu alladhina yad'una min duni llahi fayasubbu llaha adwan bighairi ilmin. Maneno haya wanatuambia wanawazuoni yalikuwa na sababu ya kuteremshwa kwake. Maneno haya ya aya hii wanatuambia wanawazuoni yalikuwa na sababu ya kuteremshwa kwake. An Ibni Abbas radhiyallahu anhuma, maelezo kutoka kwa Abdallah ibn Abbasi, qal, anasema qala kuffaru Quraishin li Abi Talib, makafiri wa Kikuraishi walimwambia ammi wa Mtume mzee Abu Talib, imma an tanha Muhammadan wa ashabahu, chagua moja, imma umkataze Muhammadi na wafuasi wake, an sabbi alihatina, waache kuwatukana waungu wetu, vile vile wanaili minha, waache kuchukua nafasi ya kusema wanalotaka kwa waungu wetu. Wasipoacha, imma annasubba ilahahu, ima sisi nasi tutamtukana Mungu wake, wanahuju, Imma an nasubba ilahahu wa nahajuhu, tutamtukana Mungu wake na tutamuimba na kumsema vibaya. Haya maneno walikuja nayo makafiri kwa mzee Abu Talib akiwa ni ami yake Bwana Mtume. Pamoja na kwamba Abu Talib hakuwa Muislamu, lakini nafasi yake inajulikana katika kumnusuru Muhammad alayhi salatu wassalam. Walipokuja makafiri hao, mzee Abu Talib alimwambia mtoto wake Muhammad ibn Abdillahi, alimwambia haulai qaumuka, Muhammadi, hawa hapa jamaa zako, wa banu ammika, na watoto wa ami zako, wamekuja wanataka kuzungumza na wewe. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume akasema juu yake rehma na amani, ma yuriduna au madha yuriduna, wanataka nini jamaa zangu? Waliposikia maelezo haya makafiri, qalu, wakasema, nuridu, tunachotaka sisi, antadaana, utuache sisi, wa alihatina, utuache na waungu wetu, wanadaaka wa ilahaka, na sisi tutakuacha na Mungu wako. Usimtukane waungu wetu, usiwatukane. Mtume alichokisema, araaitum, ebu nipeni habari wazazi wangu, lau a'taitukum, lau ningeliwapa hadha, hili mnalolitaka nyinyi, la kwamba nisiwazungumze vibaya waungu wenu, niache kuwasema vibaya waungu wenu, nikiwakubalia hilo, hal antum mu'ti kalimatan, je, nyinyi mtakuwa tayari kunikubalia mimi neno moja tu? In takallamtum biha, kama neno hilo mutalizungumza, malaktum biha alaraba, Waarabu wote watakuwa chini ya twaa yenu. Wadanati lakum biha alajamu, na wasiokuwa Waarabu wote watasarenda kwenu. Wa addati lakumul kharaja, na watu wote watatoa kodi kwenu ikiwa neno hilo mtalisema. Qala Abu Jahali, Abu Jahali bila ya kujua ni neno gani alijibu akasema, wa ashru amthaliha, sio neno moja unalolitaka tukupe, tutakupa 10 na mfano wa hilo moja unalolitaka, tuko tayari, lakini tuachie waungu wetu. Qal, Mtume sallallahu alayhi wasallama akawambia, neno ninalolitaka mimi ni waache waungu wenu kuwazungumza vibaya. Neno ninalolitaka mimi mukilisema, Waarabu watakuwa chini yenu, wasiokuwa Waarabu watasalenda kwenu, na wasiokuwa Waislamu watatoa kodi kwenu. Qulu la ilaha illa Allah, neno ninalolitaka kwenu semeni la ilaha illa Allah. Neno hili mwenye kulisema, wasiolisema neno hili lazima wawe chini yake. Neno hili mwenye kuishi nalo, wasilosema neno hili na kuishi nalo lazima wawe chini yake. Mwenye kuishi na neno hili ni lazima wasioishi na neno hili watoe kodi. Faya ajaban, sasa hivi wanaosema neno hilo ndio wanaotoa kodi, lakini kimsingi mtu anayesema la ilaha illa Allah hapaswi kutoa kodi. Anayepaswa kutoa kodi ni mtu asiyesema la ilaha illa Allah. Kwa hivyo akawaambia neno lenyewe ninalolitaka ni hili. Wakasema kumbe wewe huna maana, tunaondoka tutawatukana waungu wako.
Ndiyo Mwenyezi Mungu akamtuma Jibrili akisema, wala tasubbu alladhina, msije mkawatukana wale watu ambao kwamba yaduuna min duni llahi, wanaowaabudu asiyekuwa Allah. Musiwatukane wale watu ambao kwamba wanaoabudia asiyekuwa Allah, musiwatukane hao. Kwa nini? Fayasubbu llaha, itakuwa sababu na wao wapate njia ya kumtukana Allah subhana, adwan, kwa uadui na jeuri, bighairi ilmin, wanafanya hivyo bila ya kuwa na ilmu ya kujua hadhi na utukufu wa Allah, kwamba haipaswi kufanyiwa hivyo watakavyomfanyia. Hivyo kumpa heshima Mungu wa kweli, Mungu wa haki, basi msiwatukane hao waungu wa batil, ili na wao wasije wakamtukana Mungu wa haki. Tayari hapo eh? Tupafahamu vizuri maneno hayo. Kauli ya Mwenyezi Mungu, anatumwa Jibril ailete kwa Bwana Mtume akiwa mpiganaji namba moja wa kuitetea la ilaha illa Allah, lakini Mwenyezi Mungu anampa hikma na busara, anasema wala tasubbu alladhina, musiwatukane wale watu ambao kwamba yaduuna min duni llahi, wanaoabudu kinyume na Allah. Sisi ni mashahidi. Wakati mwingine tunazisikia CD za midahalo inayowekwa baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Wakati mwingine yanazungumzwa maneno kuhusiana na Allah, yanazungumzwa na maneno kuhusiana na Bwana Mtume mpaka maini yanakatika, lakini ndiyo yanazungumzwa na watu wako pale na watu wanacheka. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anampa hikma na busara mtume wake, anasema wala tasubbu alladhina, nyinyi Waislamu mukiongozwa na mtume wenu musiwatukane wale ambao kwamba yaduuna min duni llahi, wanaoabudu kinyume na Allah. Ay la tasubbu alihatal mushrikina, musiwatukane waungu wa makafiri. Kwa sababu gani? An yasubbu alihatal mushrikina wa asnamahum, waungu wa mashirikina na maswanamu yao. Fayasubbu llaha adwa, watapata njia ya kumtukana Allah subhana bighairi ilmin, bila ya ilmu yoyote. Ay fayasubbu llaha jahlan, watakuja kumtukana Mwenyezi Mungu kwa ujinga. Wa itidaan, watakuja kumtukana Allah kwa uadui. Liadami maarifatihim, kwa sababu washirikina hawajui biadhamatillah, utukufu wa Allah hawaujui. Na sisi akitukana Allah atakuwa anatukanwa Allah wa haki, lakini wao hata tukiwatukania masanamu yao hayana maana yoyote. Umefahamu? Tayib, anatuelekeza Mwenyezi Mungu, fayasubbu llaha jahlan wa i'tidaan liadami maarifatihim bi'azamati llah. Qala Ibnu Abbasi, qala almushrikuna, washirikina walisema, latantahiyanna Muhammadi, uwache mara moja, an sabbika alihatina, na suala zima la kuwatukana waungu wetu, au lanahajuanna, au sisi tutamtukana rabbaka, mola wako. Fanahahumullahu, ndiyo Mwenyezi Mungu akawakataza Waislamu an yasubbu authanahum, wasije wakayatukana masanamu yao kwa kulinda heshima ya Allah.
Wanatuambia wana wazuoni, wakati mwingine shari tunaweza kuivumilia kuwapo, ikiwa kama tutataka kuiondosha ile shari, litakuja lililo la shari zaidi. Basi tumetakiwa na wanawazuoni kwa kupitia muongozo wa aya hii na aya nyinginezo, bora tuivumilie ile shari ndogo kuliko kusababisha ikaja shari kubwa. Kuwatukana masanamu na waungu wa wasiokuwa Waislamu, hapa utaona kwa upande wake kuna shari kwa wale wenyewe wanachukia. Lakini je, tukiwatukana, kutukanwa Allah si shari kubwa zaidi? Basi bora tuyaache masanamu yao na miungu yao, tusiitukane kwa sababu ya kumpa heshima Mola wetu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala. Wanatuambia maelezo hayo, na haya ukitaka kwenda kuyaona kwa urefu, nenda kasome katafsiri ya Ahmadu Maraghi katika aya hii, ameweka maelezo marefu yatakufaidisha namna gani walivyosema wanawazuoni. Na hata Mwenyezi Mungu alipomtuma Nabii Allahi Musa aende kwa Firauni, Firauni aliyefika kujinasibisha na kujitangaza kwamba yeye ndiyo Rabbul A'la, Mungu wa juu kabisa, mtukufu kuliko Mungu yoyote. Lakini Mungu alimwambia Musa na Haruna, faqula lahu, nendeni mukamwambie Firauni qaulan layina, nendeni mukamwambie maneno laini, maneno ya busara, maneno ya hikma, maneno ya kumbembeleza, la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, yawezekana kwa maneno hayo akapata mawaidha akakumbuka, au kupitia kwa maneno hayo akamuogopa Allah wa haki subhana. Lakini hakuambiwa tu Musa na Haruna kamwambieni lolote anakufuru mshirikina mkubwa, lakini waliambiwa wakaseme kaulan layina, kwa sababu mtu akishakuwa katika nafasi ana uwezo wa kukufanya jambo lolote, ana uwezo wa kukufanya jambo lolote. Na ndio wanawazuoni wakatuelekeza, wala takul liman, usije ukasema kumwambia mtu ambaye idha qala, anaposema faala, anaweza kulifanya lile, ukabaki wewe kadhulumiwa, ukabaki nimedhulumiwa, tutakwenda kuonana kwa Mungu, lakini wakati huo wewe kashakupa kilema. Umefahamu eh? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatoa maelekezo. Na kweli Nabii Allahi Musa alipofika kwa Firauni alisemaje? Ile aya inatuambia hal ataka hadithu Musa idh nada rabbuhu bilwadi almuqaddasi tuwa idhhabu ila firauna innahu tagha waqul, ndio faqul hal laka ila an tazaka. Yaangalia hayo maneno, ni maneno laini. Fakul, nenda umwambie, halaka, unasemaje? Nikupe miongozo, nikupe darsa, nikupe maneno. Kama utayashika maneno hayo na kuyazingatia, yatakupelekea wewe uwe msafi. Kul hal laka ila an tazaka wa ahadiyaka ila rabbika fatakhsha, nikusaidie kukushika mkono, kukuongoza ili uweze kumfahamu Mola wako wa kweli, ili umuogope. Musa akafanya hivyo, ndio kama ilivyokuja faarahu al-ayata al-kubra. Lakini kwa kuwa Firauni alishajijenga kwa kibri, fakadhaba wa aswa. Lakini Mungu alitufahamisha namna gani ya kwenda kwa wafalme na watawala. Tumefahamiana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anamuongoza mtume na wafuasi wake. Wala tasubbu alladhina, musiwatukane wale watu ambao kwamba yaduuna min duni llahi, wanayeabudu Wanaoabudu kinyume na Allah. Ay la tasubbu alihata almushrikina wa asnamahum fayasubbu llaha fau sababia, itakuwa sababu wao wapate nafasi ya kumtukana Allah. Adwan, watafanya hivyo kwa uadui, bighairi ilmin, bila ya ilmu. Ay fayasubbu llaha jahalan, kwa ujinga, wa itidaan, na kwa uadui, liadami maarifatihim biadhamati llah, kwa sababu makafiri hawaijui nafasi ya Allah, na lau wangelikuwa wanaijua nafasi ya Allah wasingelimbadanisha yeye na masanamu wakasema ni washirika wake. Shafahamu eh? Ma qadarullaha haqa qadrihi, makafiri hawakumtambua Allah anavyostahiki Mungu ajulikane. Kwa hivyo mkija mkawatukana masanamu yao, watamtukana Allah tabaraka wa taala. Tayib, kadhalika, kama hivyo, ai kama zayyana lihaulai a'malahum, kadhalika kama tulivyowapambia hawa makafiri baada ya kuuchagua ukafiri wakauona kuwa ni mzuri, zayyana likulli ummatin amalahum, kila watu yale matendo yao baada ya kuyachagua tumeyapamba wenyewe wanayaona mazuri. Kila umma Mwenyezi Mungu katuletea dini ya haki, njia ya haki, lakini watu wengine wamekataa. Ndio ile aya tunayoisoma, waman yatawalla, yule atakayeamua kukengeuka akaiacha haki, nuwallihi matawalla, kule alikoelekea kule ataitwa yeye malkia wa mipasho Afrika Mashariki. Kule alikoelekea ataitwa yeye mpiga vigoma Afrika Mashariki. Kule alikoelekea, maadamu mwenyewe kashakuchagua, Mwenyezi Mungu atamuelekeza huko huko, na mwenyewe atakuona ndio kwenye fahari yake. Kadhalika kama tulivyowapambia hawa masanamu wakaona ndiyo ibada sahihi, masanamu wakaona yatawaombea, masanamu wakaona yanawanusuru. Zayanna, vivyo hivyo tumewapambia likulli ummatin, kila umma tumeupambia amalahum, yale matendo yao wanayoyatenda wenyewe huyaona mazuri. Ai kama zayanna lihaulai a'malahum kadhalika zayanna likulli ummatin amalahum. Qala Ibn Abbasi zayanna li ahli taa at-taa, tumewapambia watu wa taa, hakuna kitu kizuri wanachokiona katika maisha yao isipokuwa taa. Watu wa darsa hapa afya tu hairuhusu, lakini wanatamani asubuhi pawepo darsa, mchana pawepo darsa, jioni pawepo darsa, magharibi pawepo darsa. Kwa sababu gani? Wao wamepambiwa ile darsa, wanaona ndio raha. Kila wakati wanazungumza na Mola wao Subhana, au wanazungumza na mtume wao, au wanazungumza na viongozi wao wa dini, wanawazuoni, wanaona raha kwa sababu wamechagua hilo na Mwenyezi Mungu amelithibitisha ndani ya nyoyo zao. Aizayanna Ibn Abbas hibrul umma anasema tumepamba li ahli taa, kuwapambia watu wa taa, at-taa, taa wanaiona mzuri kuliko kitu chochote. Wa ahli lkufuri, tumewapambia makafiri alkufura, ukafiri wao wanaona kitu cha thamani kuliko kitu chochote. Anasema hivyo mtukufu Subhana. Thumma ila rabbihim, kisha watu wote hao kwa Mola wao mlezi, marjiuhum, ndiyo marejeo ya viumbe wote, wale waliopambiwa mema Marejeo yao kwa Allah. Wale waliopambiwa maovu marejeo yao kwa Allah. Fayunabbiuhum, alafu Allah atapata nafasi ya kuwapa habari bima kanu ya'malun, ya yale yote waliokuwa wakiyafanya. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu ndiyo atatoa matokeo, nani alisimama katika haki na nani alikuwa katika batil. Matokeo ni siku ya Kiyama. Tumefahamiana eh? Haya masuala yetu tukatukanana, ukamkufurisha mtu, ukampa moto wewe, ukamnyang'anya pepo wewe. Haya ni masuala ya kipumbavu anaoufanya mtu. Pepo anaijua Mungu na nani anayestahiki kupata pepo. Moto anaujua Mungu na nani anastahiki kupata moto. Unaweza ukamuona mtu wewe matendo yake kwa dhahiri yakawa yanakupa istinkafa kinyaa, lakini kumbe ndani ya moyo wake huyo mtu ana matendo na imani bora mbele za Mwenyezi Mungu kuliko wewe unayeburuta kanzu na koti lako ukajidhani kwamba wewe ni mwema sana kuliko huyo. Na ndio maana wanawazuoni wetu wakatwambia hakuna kitu muhimu sana kuliko heshima. Heshima aliyo mkubwa amheshimu mtoto mdogo. Heshima ya mtoto mdogo inakuwaje? Aseme huyu mpenzi wa Mwenyezi Mungu, upenzi wake anaupataje? Umri wake mdogo, hajamuasi sana Mungu huyu, kwa hivyo huyu yuko karibu na Mungu. Mimi nimeshaishi miaka 60 70, nikiangalia sikioni chochote cha kujisogeza kwa Allah. Na yule mdogo amuheshimu mkubwa, aseme huyu ameishi miaka 80 kaanza kumwabudu Allah, mimi hata mama yangu hajaolewa, mpaka kaolewa mama, mpaka nimezaliwa mimi, mpaka nimekuja kuanza kufanya ibada. Hapana, huyu ni walii katika mawalii wa Mwenyezi Mungu. Ndio tunavyotakiwa hivyo, tunafahamiana. Thumma ila rabbihim, kisha watu wote hao nyumati zote hizo kwa Mola wao, marjiuhum, ndiyo marejeo yao. Fayunabbiuhum, Allah atawapa habari bima kanu yaamalun, kwa yote waliokuwa wakiyafanya. Kuwapa habari kwenyewe kuna maana ya kuwalipa yale waliofanya siku ya Kiyama watakwenda kupata matokeo yake. Ay thumma maaduhum, kisha marejeo yao, wa maswiruhum, na maswiri yao, ila Allah, ni kwa Mwenyezi Mungu. Fayujazihim biamalihim, Allah atawalipa kwa matendo yao. Wa huwa waidun biljazai wal adhabi, na hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, biljazai, kwa malipo mazuri kwa wale wenye kushikamana na amri zake, wala adhabi, na ni makamio kwa wale wenye kwenda kinyume na amri zake. Aya inayofata wanawazuoni watukufu wanasema sababu yake ni kwamba makafiri katika kumkataa kwao Nabii Muhammad waliweka kama masharti fulani ili wamuamini Bwana Mtume, basi Bwana Mtume na yeye awaletee miujiza kama ilivyotokea kwa Saleh, awaletee miujiza kama ilivyotokea kwa Musa, awaletee miujiza kama ilivyotokea kwa Isa. Na haya Makuraishi wa Maka kwa sehemu kubwa walikuwa hawayajui, lakini walikuwa wanapenyezewa na Mayahudi na Manaswara ili wapate kumshinda Bwana Mtume, kwa sababu Makuraishi, Mayahudi na Manaswara walikuwa hawakupenda Mtume Muhammad atokee katika jamii ya Waarabu. Kwa hivyo wakawa wanachomeka. Ndio Allah anasema wa aqsamu billahi mushrikul arab, wameapa Kwa viapo vya Allah subhanahu wa ta'ala, jahada aimanihim, mwisho na upeo wa viapo vyao. La in jaatuhum ayatun, viapo vyao wanasema wallahi, kama utawajilia wao muujiza utakaothibitisha utume wa Mtume Muhammadi, la yu'minunna biha, muujiza huo watauamini, na kwa maana hiyo watamuamini Nabii Muhammad na ujumbe aliyokuja nao. Lakini hawako tayari kumuamini Nabii Muhammad kabla ya kuwaletea muujiza kama muujiza wa Isa, kabla ya kuwajilia na muujiza kama muujiza wa Musa, kabla ya kuwajilia na muujiza kama muujiza wa Saleh. Lakini wameapa wallahi wabillahi, aksamu billahi, wameapa kwa viapo vya Allah, jahada aimanihim, mwisho wa viapo vyao. Ay halafa kufaru Makka biaghladhil aimani, kwa viapo vilivyo vizito, wa ashaddiha, na viapo vilivyokuwa ashaddi yake. La in jaatuhum ayatun, ikiwa watajiliwa na muujiza kama miujiza ya mitume tuliyowataja, la yu'minanna biha, la yu'minunna biha, wataiamini miujiza hiyo. Ay la in jaatuhum mu'jizatun au amrun khariqun, au jambo lililokuwa sio la kawaida, mimma ftarahuhu, katika mambo mimma ktarahuhu, katika mambo walioyadai yatokee, la yu'minunna biha, wao wataamini muujiza huo na kuwapelekea kumuamini Mtume Muhammad kuwa ni mtume wa haki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, qul, sema Muhammadi, innamal ayatu, suala la miujiza mnalolitaka hakika si vingine kuja kwake na kudhihiri kwake, suala hili inda Allahi, liko mbele ya mamlaka za Allah. Mimi sina uwezo huo, nimetumwa kufikisha ujumbe. Suala uje mwezi upasuke, suala Maka majabali yasogee, suala Maka papite mto wa maji matamu, hilo haliko katika mamlaka yangu. Nilichoambiwa niwafikishie ujumbe wa Allah. Sawa? Anasema maneno hayo Bwana Mtume. Anasema katika aya nyingine, wama mana'ana, hakuna kilichotuzuia, katika suratu Isra. Wama mana'ana, hakuna kilichotuzuia, Allah anasema, anursila bil ayati, kupeleka miujiza kama tulivyopeleka kwa mitume na nyumati zingine, illa ankadhaba biha alawwalun, isipokuwa miujiza tuliyoipeleka kwa nyumati zilizotangulia waliikadhibisha. Kwa hivyo hakuna faida ya kupeleka miujiza. Hili ndiyo linalopelekea tusipeleke miujiza. Katika aya nyingine anasema katika Suratul Hijri, walau fatahna alaihim baban minas samai, lau tungeliwafungulia mlango kule katika mbingu, fadhallu fihi yaarujun, ikawa wanapanda kwenda huko, laqalu, basi wangelisema innama sukirati absaruna, hichi kinachoendelea sio uhalisia, yamerogwa macho yetu, tunaona kama tunapanda tukishuka, kumbe tuko hapa hapa Maka. Sukirati absaruna, macho yetu yamerogwa. Bal nahnu qaumun mashurun, bali sisi ni watu tuliorogwa, sio kweli. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema lolote tungelilifanya kwa makafiri, kwa kuwa nyoyo zao zimeshapambiwa ukafiri Kama tulivyopita katika aya iliyotangulia, ukafiri wao washauvaa, ukafiri wao washaukumbatia, ukafiri wao washaumeza. Huna jambo utakalowafanyia litakalowang'oa katika ukafiri huo. Tumeona katika Suratul Baqara Mwenyezi Mungu Subhana akiwazungumza Mayahudi pamoja na kazi kubwa ya Nabii Allahi Musa kuwapelekea dalili akiwa na miujiza 9 madhubuti, lakini anasema wa ushiribu fi qulubihimu al-ijla, ndani ya nyoyo zao walishanyoshelezwa mapenzi ya ndama, huambii kitu. Na ndio hata dunia leo hakuna ndama yule aliyetengenezwa na Samiriyu, lakini wapo ndama wengine. Huna utakalomwambia mtu, acha kumchukia mwenzio kwa mambo ya kipumbavu. Usikose kwenda mazikoni kwake kwa mambo ya kipumbavu. Usiache kumwozesha mwanao kwa mambo ya kipumbavu. Dini si anayo, anayo. Usimuangalie mtu katoka upande gani, muangalie mtu wa imani gani. Bado hakubali kutekeleza hilo. Kwa sababu gani? Wa ushiribu fi qulubihimu al-ijla, watu wanaondama hivi sasa. Kwa hivyo huna utakachowaambia wakakuamini kwamba haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhana. Musigawiwe Waislamu, nyinyi ni Waislamu. Kama Waislamu muwe na kalima moja. Tatizo la Muislamu liwe la Muislamu mwingine, lakini kwa sababu ya mambo yasiyokuwa na maana, Muislamu inaweza nyumba yake ikaharibiwa, Muislamu anaweza watoto wake wakadhalilishwa, Muislamu anaweza akasababisha mwenzake afukuzwe kazi kwa mambo ya kipumbavu ya kidunia, ili hali kumbe yule ni Muislamu mwenziwe na ni mtu wa kumsaidia. Lakini watu wamegawiwa kwa sababu ushiribu fi qulubihimu al-ijla. Sasa huyu ndama huyu mpaka kumvunja ang'oke katika nyoyo za watu, hapo ndiyo penye kazi kubwa. Lakini ndama yupo, tunafahamiana. Basi wa aqsamu billahi, makafiri wameapa kwa viapo vya Allah, jahada aimanihim, upeo wa yamini zao, la in jaatuhum ayatun, kama watajiliwa na muujiza wowote, la yu'minunna biha, wao watauamini kuwa huo ni muujiza unaotoka mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Qul, sema Muhammadi uambie, innamal ayatu, hakika si vingine hiyo miujiza mnayoitaka, inda Allahi, hiyo iko katika mamlaka ya Allah. Ay qul lahum ya Muhammad, amru hadhihi alayati inda Allahi la indi, haiko katika mamlaka yangu. Huwa alqadiru ala alityani biha duni, yeye ndiyo mwenye uwezo wa kuleta miujiza, mimi sina uwezo huo. Akitaka ataleta, akiona ina faida. Sawa. Kwani wana wasiwasi gani watu wa Maka? Watu wa Maka kutaka miujiza baada ya mtume kupewa utume ilikuwa ni kama kuweka sharti lililokuwa haina sababu, kwa sababu alipozaliwa mtume na makuzi yake bwana mtume, wenyewe wameshuhudia kwamba huyu si mtoto wa kawaida kama watoto wengine. Hilo hakuna anayelikataa katika vitabu vya sira, limezungumzwa. Lakini sio hivyo tu, hata wanyama wakati mtume amepewa utume walikuwa wanakuja wanazungumza, anta rasulullahi ila nasi kafa. Anazungumza hivyo mnyama mbele ya hao makafiri. Sasa mtu akitaka muujiza mwingine tena inakuwa hiyo ni inadi. Wama yushirukum, nyinyi Waislamu kitu gani kinachowafahamisha nyinyi annaha, kwamba hiyo miujiza idha jaati, itakapokuja, la yu'minuna, Hawa hawaamini. Nyie mnaona kama kwamba miujiza kwa nini haiji? Hata hawa ikija miujiza hawaamini. Anasema subhana, Wama yushirukum, kitu gani kitakachowafahamisha anna almuujizata idha jaati, itakapokuja la yu'minuna, hawaamini. Hayo maneno kidogo kama yamejinyonga hivi fulani hivyo yalivyokaa, Ai wama yudrikum ayuhal mu'minun, kitu gani kitakachowafahamisha enyi waumini, la'allaha, huenda hiyo miujiza, idha jaatuhum, itakapowajilia, la yusaddiquna biha, hawaiamini. Hata kama nyinyi munaona bora hiyo miujiza ingeliletwa ili wapate kusilimu hawa. Umefahamu eh? Ndio wanaambiwa musiwe na tamaa hiyo. Kitu gani kilichokufahamisheni kwamba ikija miujiza hawa wataamini? Neno hilo limeondoshwa hapo eh? Kitu gani kilichokufahamisheni kama ikija miujiza hawa wataamini? Mungu anawaambia basi kama hamuelewi, hata miujiza ikija, la yu'minuna, hawa hawataamini. Sawa eh? Tayib. Wanuqallibu afidatahum, sisi ndiyo tunayoziendesha na kuzigeuza nyoyo zao. Wanuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra, kama walivyokuwa hawakuamini mara ya kwanza, kama walivyokuwa hawakuamini mara ya kwanza, basi hawataamini hata miujiza ikija tena. Wanuqallibu afidatahum, Mwenyezi Mungu ndiyo anayezigeuza nyoyo. Ndiyo hadithi ya Mtume, ya muqallibal qulubi au ya musarrifal qulubi. Wanuqallibu afidatahum, sisi tunacheza katika mamlaka ya Allah subhana, tunazigeuza nyoyo zao, wa absarahum, na macho yao, kama lam yu'minu bihi awwala marra, watabakia katika sifa ya kutokuamini kama walivyokuwa hawakuamini mara ya kwanza. Kuona kitu sio ishara ya kwamba ndio utaamini. Ushafahamu eh? Unaweza ukakiona kitu na ukweli wake, lakini bado usiamini. Ay wanuhawilu qulubahum anil imani, sisi tunazibadilisha nyoyo zao, tunaziepusha na imani kwa sababu hawaitaki imani. Kama lam yu'minu, kama walivyokuwa hawakuamini, bima unzila minal qur'ani, kutokana na kile kilichoteremshwa ndani ya Qur'ani, awwala marratin, mara ya kwanza. Qur'ani ambayo ameileta Allah uwe muongozo wetu, Qur'ani ambayo ameileta Allah iwe nuru kwetu, Qur'ani ambayo ameileta Allah iwe mahakama kwetu, watu bado hawakuiamini kama walivyokuwa hawakuiamini Qur'ani awwala marra, na hivyo hivyo ikija miujiza hawatoiamini. Qala Sawiyu, Imamu Muhammad Sawi katika hashia yake anasema wa huwa stiinafun, hapa maneno yameanza upya, masukun yameletwa libayani, kwa ajili ya kuweka wazi, anna khaliqal huda, kwamba muumbaji wa uongofu, wa dhalala, na anayeumba dhalala, huwa Allah. Mungu ndiyo aliyeumba hidaya na Mungu ndiyo aliyeumba dhalala. Faman arada lahu lhuda, atakayetakiwa na Allah uongofu baada ya huyo mtu kumtaka Mungu uongofu, hawala qalbahu lahu, anauelekeza moyo wake kwenda katika hidaya, anauelekeza huko.
Waman arada Allahu shaqawatahu, na mwenye kutakiwa na Allah kuwa jitu korofi shaqii, baada ya hilo jitu kutaka ushaqii, Mungu analisainisha na kulipasisha huko. Hawala qalbahu laha, Mungu anaugeuza moyo wake kuelekea katika ushakii. Ndio unaweza ukamkuta mtu kakaa katika kiti cha kuzunguka, anaulizwa wewe kipaji chako nini? Anasema mie kipaji changu bwana Bongo Flava ndo alichonipa Mungu. Una wazimu? Yaani wewe Mungu akupe kazi ya kuimba Bongo Flava, una wazimu? Au akupe kipaji cha kuimba kupiga magoma, wewe una wazimu? Alafu Mungu huyo akakuchome, inakuwaje? Kakupa yeye alafu anakwenda kukuchoma, atakuwa mwadilifu huyo? Balaa umelitaka mwenyewe, Mungu kakutilia saini. Tumefahamiana hapo? Tayib, anaendelea kusema Mwenyezi Mungu, wanadharahum, ndio tunawaacha makafiri fi tughyanihim, wakiwa katika upotevu wao, yaamahun, wanataraddadi, hawajui washike wapi, hawajui wafanye nini. Anasema wanadharuhum, tunawaacha makafiri fi tughyanihim, katika upotevu wao, yaamahun, wanakwenda ovyo, wanataraddadi, aina turukuhum fi dhalalihim yatakhabbatuna, wanapiga gema, wayataraddaduna, wanataraddadi, mutahayirina, wakiwa wamebabaika. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema, walau annana, lau sisi, walau annana, lau sisi, nazalna ilaihimu almalaika, tungeliwateremshia makafiri wa Maka malaika, alafu malaika hao wakaja kuambia Muhammadi ni mtume wa haki, Qur'ani ni kitabu cha haki, tauhidi ndiyo ibada ya haki, wakawaambia hivyo. Lakini wakallamahumul mauta, tukawafufua waliokufa na wao wakaja kuwapa taarifa, jamani, siye tuko makaburini, lakini dini anayoitangaza Muhammadi ni dini ya kweli, iaminini, ifuateni. Wahasharna alaihim kulla shay'in qubula, tukawakusanyia hata wanyama wakawa mbele yao wanakuja kuambia jamani, Muhammadi ni mtume wa haki. Ma kanu liyu'minu, wasingeliamini kwa sababu ya miujiza hiyo, illa an yashaa Allahu, isipokuwa mpaka Mungu atake. Walakinna aktharahum yajhaluna, lakini walio wengi wanadhani haya matukio haya ndiyo yanaweza kuwafikisha katika imani, kama watu wengi wanavyodhani sababu ndiyo inayowafanya wao wafanikishe mambo. Kumbe ile ni sababu tu. Almusabbibu Allahu jalla waala ndiyo anayefanya wewe upate jambo fulani unalolitafuta, lakini siyo sababu yako. Kama Mungu kaiweka, ametaka na wewe ushiriki kuonyesha kwamba unatafuta kitu fulani, lakini kiuhalisia Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo yeye anayekupatia hicho unachokitafuta. Ukilima hiyo ni sababu, lakini musabbib Allahu tabaraka wa taala. Ukifanya kazi hiyo ni sababu, lakini anayekupatia riziki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa kukuthibitishia hilo ndiyo akakwambia wama tadiri nafsun madha taksibu ghada. Pamoja na sababu zako ulizo nazo, lakini huwezi kujua kesho nitapata nini. Tunafahamiana? Walau annana, Allah anasema lau sisi, walau annana, lau sisi, nazalna ilaihimul malaika, tungeliwateremshia malaika, wakallamahumul mauta, lakini tukawafufua maiti.
Wakaja wakasema nao, jamani, yeye siye tumekufa, tunayajua ya kaburini kuzito, musifanye maskhara, lile ni shimo katika mashimo ya motoni kwa wasiotekeleza amri za Allah. Lakini pale vile vile ni pahala pa neema, starehe, burudani kwa watu wenye kutekeleza amri zake. Malaika wakaja wakawafikishia ujumbe huo. Anasema mfasiri, hadha bayanun likadhibil mushrikina, aya hii imekuja kubainisha uongo wa washirikina. Fi aimanihim, katika viapo vyao, alfajira, viapo vya ubaya na uongo. Hina aqsamu, pale walipoapa, la injaatuhum ayatun la yu'minunna biha, kama watajiliwa na muujiza na dalili watauamini. Walmaana walau annana lam naqtasir, lau tusingelifupilizika ala itiani maktarahuhu, kwa kuleta kile walichokidai, min ayatin wahida, kutokana na muujiza na dalili moja, min alaya, bal nazzalna ilaihimul malaika, bali tungelileta ujumbe hasa wa malaika kutoka mbinguni, wa ahayaina lahumul mauta, tukawahoishia wafu, fakallamuhum, wakaja kuzungumza nao, wa akhbaruhum, wakaja wakawaeleza, bisidiki Muhammadin, juu ya ukweli wa Mtume Muhammad, kama ktarahuhu, kama wao walivodai hilo. Wa hasharna alaihim kulla shay'in qubula. Lakini Allah anasema kama kwamba haitoshi, tungeliwakusanyia mbele yao kila kitu, ay wajamaana lahum kulla shay'in min alkhalaiqi, katika viumbe ayana, wakawa wanawaona, wa mushahada, ma kanu liyuminu, bado wasingeliamini kwa kuona hivyo, illa an yasha Allah, isipokuwa mpaka Mungu hatake. Mungu anatuambia wama tashauna illa an yashaa Allahu rabbul alamina, hamuwezi kutaka lolote likafanikiwa isipokuwa mpaka atake Allah, kwa sababu yeye ndiyo rabbul arbabi wa musabbibul asbabi. Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala anatufahamisha hivyo, ma kanu liyuminu illa an yasha Allah, ay law a'tainahum hadhihi alayati allati iqtarahuha wa kulla ayatin lam yu'minu, wasingeliamini illa an yasha Allah. Walgharadhu, madhumuni ya aya, ataisu min imanihim, tunakatishwa tamaa hawa, ndio la kuoza tena, ushafahamu eh? Hawaamini tena hawa. Taib, hilo ndiyo lengo. Walakinna aktharahum yajhalun, lakini walio wengi wanajingikiwa. Ay walakinna akthara haulai lmushrikina yajhaluna dhalika, wanajingikiwa na hilo. Qala Tabariyu, Imamu Tabari anasema yajhaluna, wanajingikiwa anna al-amra bimashiatillah, watu wengi hawafahamu kwamba kila jambo mpaka atake nani? Mwenyezi Mungu. Na lau tungelikuwa tunaamini, maana hata baadhi ya Waislamu hawajafika hapo, wanadhani watu mipango mkakati ndiyo inayoleta mafanikio, kumbe mambo yote bimashiatillah, yeye ndiyo musabibul asbab. Lakini walio wengi hawadhani, hawajui hilo maskini, walio wengi hawajui hilo maskini, lakini huo ndio ukweli. Walakinna aktharahum la ya'lamuna, ay yahsabuna, wanadhani anna al-imana ilaihim walkufra biaidihim, Iko katika mamlaka yao kuamini na kukufuru siku yoyote ile. Matashau amanu, wakitaka wataamini, wa matashau kafaru, na wakati wowote wakitaka watakufuru. Lakini walaisa al-amru kadhalika, jambo haliko hivyo, ukweli hauko hivyo. Dhalika biyadillah, hayo yote yako katika mamlaka ya Allah. La yu'minu minhum illa man hadaituhu, Allah anasema haamini yoyote katika wao isipokuwa nitakayempa hidaya. Lahu fawafaqtuhu, nikampa taufiki. Wala yakfuru illa man khadhaltuhu faadlaltuhu, wala hakufuru isipokuwa niliyomuacha mkono nikaamua na aende zake. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwa shayatini linsi waljinni. Anasema subhanahu wa ta'ala, Muhammadi, vumilia, vumilia matatizo, kuwa na subra, usiwe na haraka. Kwa nini? Kadhalika kama unavyopingwa na kupigwa vita, ukatukanwa, ukapasuliwa katika mwili wako, ukazomewa Muhammadi, ukanyanyaswa katika nchi yako, kama hivi unavyofanyiwa wewe. Ja'alna likulli nabiyyin aduwa shayatini linsi waljinni, ndiyo eh? Tumejaalia kila nabii kuwa na maadui. Maadui wenyewe ni aina mbili, shayatina linsi, kuna mashaitani wa kibinadamu kama akina Abu Jahali, wa shayatina aljinni, na mashaitani wa kijini kama Ibilisi. Hawa toka walipopelekwa mitume, Mwenyezi Mungu aliwatihani mitume yake kwa kuwatihani na mashaitani hawa. Basi kama walitihaniwa mitume, hivyo hivyo ndivyo walivyotihaniwa maimamu, hivyo hivyo ndivyo walivyotihaniwa maswahaba, hivyo hivyo ndivyo walivyotihaniwa mashehe zetu, na hivyo hivyo ndivyo wanavyoendelewa kutihaniwa mashehe wetu. Tunashuhudia katika nchi mbalimbali mashehe wakanyanyaswa, mashehe wakadhalilishwa. Hakuna hata jambo la msingi la kuwadhalilisha mashehe. Wakati mwingine maneno kama yale wanayasema makafiri, tena wanayasema mchana kweupe, wala hawana kisisi, na wanatembea na kudunda. Lakini maneno hayo akiyasema mwanawazuoni wa Kiislamu, faya subhanallah, kama amechukua jiwe kwenda kupiga lile sega la nyuki, wale nyuki wa zamani wa asili, eh? Sio hii minyuki mibondo. Mmefahamu hii minyuki ya kuitengenezea nyumba hapa mjini, yuko hapo unafuga pembeni ya nyumba, wale sawa sawa na makuku brela wale. Lakini nyuki mwenyewe akikupiga ule mmoja tu utatambua. Taib, basi mashehe wananyanyasika. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyin aduwa shayatini linsi waljinni. Nimewaona mashehe juzi katika klipu moja wanalalamika kwamba eti kuna mitaala ya masomo ya dini imeandaliwa na watu ambao sio wa dini, wanatuandalia masomo ya dini. Faya ajaban, watu ambao kiuhalisia hili linajulikana mpaka katika ule muongozo wetu wa kitaifa tunaambiwa kwamba sisi hatuongozani kidini, si ndio? Watu wenye dini zao waachwe na dini yao, kwani kuna ulazima sie tukasomeshwe huko? Kuna malengo gani? Wanazungumza viongozi wa dini, na mimi ninasema wana haki ya kulalamika na tuna haki sote ya kulalamika. Kwa nini mtuingilie katika dini yetu? Inawahusu nini? Na mtatutengenezeaji hiyo mihula ya mihutasari sijui mnaita wenyewe ya masomo yetu sisi yasiyokuhusuni? Kwa wema gani mlionao mbele ya dini hii na Waislamu? Hatutaki. Tayib, tuachieni dini yetu.
Sisi Mungu kashatuelekeza, lakum dinukum walia dini, kila mtu ana imani yake. Nyie mnaabudu mizimu, abudieni, na siye tuachieni na Mungu wetu. Sisi tuna kitabu chetu cha Qur'ani na namna ya kukisomesha katufundisha Mtume sisi sallallahu alaihi wasallam. Haya mambo ya kuja kutafuta shahada, sijui ya kuja kutafuta sasa ana cheo hichi, haya yamekuja kuwekwa leo bwana. Tena haya ni katika bidaa. Kuna watu wanapinga bidaa, lakini wao wenyewe wanaishi na bidaa. Wanakwenda kusoma vyuo hivyo vya Kiislamu miaka 4, alafu wanapewa shahada, wanafanyiwa na mitihani. Aya, nikuulize, Bwana Mtume katika kuwasomesha maswahaba aliweka vipindi vya mitihani kwa mwaka mara ngapi? Unayo wewe? Unieleze. Kama hujapata basi tuseme baada ya miaka 4 Abu Bakari alipewa shahada, alipasi kwa kiwango gani? Mpaka anaondoka Bwana Mtume alikuwa na master degree, alikuwa dokta, alikuwa nani? Unakataa bidaa, wewe mwenyewe umesomeshwa kibidaa na unaikubali elimu yako, si ndio bwana? Sasa tena tunakwenda, hatutaki bwana dini yetu kuchezewa, hatutaki. Kama tumenyanyasika huko nyuma, lakini kuhusu dini tuachieni. Dini kila mtu ana yake, awe huru kuabudia anavyotaka, maadamu tunaruhusiwa kuabudia. Na namna ya kusomesha tutasomeshana, wala kusomeshana hakutaki digrii wala hakutaki chochote, kwa sababu Mtume amesema balighu anni walau japo aya moja. Aya moja ndio ushapata cheti, hata cha form 4 unacho hapo. Umefahamu? Balighu anni walau. Hii mipango mingine ya kukwamisha dini tu, lazima mtu awe na shahada, lazima mtu awe na cheti, lazima awe na nini. Dini haiko hivyo, mtu anayejua asomeshe, ndo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ina maana cheti alicho ruhusa aliyotoa Bwana Mtume, we unakuja kukaa kati kuipinga? Tayib, wakadhalika ja'alna likulli nabiyin aduwa, aduwa ndio aduwa shayatina al-insi wal jinni, tumejaalia kila nabii tuliyompeleka, basi Mwenyezi Mungu anasema tulimtihani kwa kumwambatanisha na maadui wa aina mbili, shayatini wa kibinadamu na sheitani wa kijini. Yuhi ba'dhuhum ila ba'dhi, hawa wanapeana mashaka na wasiwasi baina ya sheitani wa kibinadamu na sheitani wa kijini. Yuhi ba'dhuhum ila ba'dhi, wanapelekeana mikakati baina yao hawa. Ay yuwaswisu ba'dhuhum ila ba'dhin bidhalali wa sharri. Zukhrufal qawli, wanapelekeana maneno yaliyopambwa yakaonekane maneno kuwa mazuri. Zukhrufal qawli, wanatumia maneno mazuri sana mashaitani, wanatumia vitu vizuri sana katika kuwapotosha watu mashaitani. Zukhrufal qawli ghurura, lakini kwa lengo la kutaka kuwahadaa watu. Sawa, zukhrufal qawli ghurura, maneno haya wanayoyapamba na kuyafanya mazuri, lengo lao kuwapotoza watu. Ay waswisuna bilkalami almuzayyan, wanawatia wasiwasi watu maneno yaliyopambwa. Wal abatil, na maneno ya batil. Almumawahi, yenye kufanywa kama maneno mazuri vile. Liyughiru nnasa, ili kuwahadaa watu. Wayukhdiuhum, na kuwadanganya. Anasema hivyo mfasiri. Qala Muqatil, wakala iblisu bil iblisi shayatin yudhillunahum fa idha iltaqa shaytanan shaytani al-insa bishaitani aljinni fa idha iltaqa shaitanu al-insi bishaitani aljinni, mashaitani wawili wakikutana, qala ahaduhuma lisahibihi, mmoja humwambie mwenzake, inni adhilaltu sahibi bikadha, Mimi nimempoteza yule rafiki yangu kwa kumpitisha njia kadha wa kadha, faadlil anta sahibaka bikadha wa kadha, na wewe nenda kampoteze kwa kupitia njia kadha kadha. Wanapeana mkakati, umefahamu? Na ndio maana ukenda kwa mpiga bao fuoni, sawa, wewe kabla hujafika kwa mpiga bao, yule sheitani ambaye wewe unaye, kwa sababu kila mmoja wetu ana sheitani, eh? Yule sheitani ambaye wewe unaye anajua unakwenda kwa mpiga bao fuoni, anatangulia kwenda kwa sheitani mwenzake, anakwenda kumwambia anakuja Shahrani huko, lakini Shahrani anasumbuliwa na kitu kadha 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 kadha. Yesi anakijua, ushafahamu eh? Kwa hivyo wewe unapoinua kwenda kwa sheitani yule, sheitani wako kashapeleka ujumbe. Ukifika tu anakuita, oho, bwana Shahrani karibu bwana, unasema subhanallah, ili jamaa gwiji. Umefahamu? Kanijuaje jina langu? Allahu akbaru. Ushafahamu eh? Bwana, habari za siku nyingi, taarifa zako mimi ninazo hapa, kama utafika. Alikwambia nani? Ah, mimi ninajua bwana. Na wewe bwana, wala usipate tabu ya kunambia. Tatizo lako wewe bwana unapumu, tatizo lako siku hizi unasumbuliwa na gesi, tatizo lako la kwani hakwambii maradhi hayo bwana, kwa sababu akikwambia hayo hakupati, sio? Pale mtaani wewe si una chuo, wanafunzi si wako wengi, basi watu wanaona choyo ndio wamekupiga bwana. Wewe unasema subhanallah, mpaka anajua nina chuo. Kumbe taarifa zimepelekwa na nani? Shaitanul insi ila shaitani aljinni. Tumefahamiana eh? Zukhurufal qawli ghurura, wanatumia maneno walioyapamba, walioyafanya kuwa maneno mazuri. Walau shaa rabbuka ma faaluhu, angelitaka Mola wako wasingelifanya hivyo, lakini Mungu amewaachia, wacha wafanye wanavyotaka eh? Walau shaa rabbuka ma faaluhu, wasingelifanya hivyo. Fadharuhum, basi Allah anamwambia mtume wake waache makafiri, wama yaftaruna, na uzushi wao wanaouzua waache, ay uturukuhum wama yudabbirunahu, na yale wanayoyazingatia na kuyapanga, minal makaidi, katika vitimbi. Fa inna Allaha kafika, Allah atakuhifadhi wewe, anakutosha, wanasiruka, na atakunusuru alaihim. Walitasgha ilaihi afidatu alladhina la yu'minuna bil akhirah, na iwe sababu ya wale watu wasioamini siku ya Kiyama, haya maneno zukhrufal qawli watayasikiliza na kuyaamini na kuyafanyia sherehe. Umefahamu eh? Walitasgha, na ili waweze kusikiliza maneno hayo, ilaihi, hayo maneno yapate kusikilizwa, afidatu alladhina la yu'minun, na nyoyo za wale wasioamini, bil akhira. Waliyardauhu, vile vile wayaridhie maneno hayo, waliyaktarifu, na ili waweze kuchuma, ma hum muktarifuna, yale ambayo wanataka kuyachuma. Ay waliyardau bihadha albatil, waridhike na batili hizo, waliyaktasibu, na waweze kuchuma, ma hum muktasibuna minal ithmi. Inakuja suala, afa ghaira Allahi abtaghi hakama, aya mwanzo hapo eh? Afa ghaira Allahi abtaghi hakama. Inshallah tusimame hapo. Asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala kweli nimfanye muamuzi katika mambo yangu, nimtegemee yeye katika mambo yangu, nimtake ushauri katika mambo yangu, nimtake msaada katika mambo yangu. Afa ghaira Allahi, suala hilo eh? Kwa ufupi, asiyekuwa Allah usimtegemee katika mambo yako, usimtake ushauri. Ukitaka ushauri nenda kwa Allah, kamtake ushauri wa uhakika. Basi inshallah kwa leo tufike hapo, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye tu ndiyo mwenye uwezo wa kutuhifadhi, atuhifadhi na mashaitani wote wawili, Atuhifadhi na shayatinul jinni, atuhifadhi na shayatinul insi. Allahumma inna nastahfidhuka adyanana wa nastahfidhuka anfusana wa auladana. Allahumma inna nas'aluka alhuda wattuqa walafafa walghina birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.